Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya ANKO T. Nadhani utakuwa unakumbuka juzi bwana, ANKO T alimchamba GIGY Money kwa mara nyingine, maana unafahamu kabisa kwamba GIGY bwana na huyu ANKO T wamekuwa wakichambana almost baada ya kila wiki, na sababu kubwa ni kwamba huyu GIGY Money anauaga na ile tabia ya kuwasema watu mitandaoni. Sasa akaja akamsema huyu ANKO T. Sasa huyu ANKO T naye pia kumbe ni mzungumzaji mzuri, na inaonekana kama vile amekuwa akimsema GIGY in the way ambayo watu wamesema kama vile ni real, kwamba GIGY vile vitu anavyovizungumza ANKO T kweli vinamgusa GIGY Money, ambapo sana sana amezungumzia suala la GIGY atafute pesa. GIGY ana hela, anaishi maisha magumu, anaombaomba kodi kila siku, anaomba, mtu asipompa hela anagombana naye. GIGY ni tofauti kabisa na wadada wengine hapa town, kwa sababu inasemekana kwamba wadada wengine hapa mjini hawana masiara, wana maisha mazuri, wanatembea na watu wa maana wenye pesa zao, na lifestyle yao kwa kifupi haifanani kabisa na ya GIGY Money. Yani kifupi ni kwamba huyu ANKO T amemchamba sana GIGY Money, lakini hiyo ni kutokana na kwamba GIGY naye pia alishawahi kutupa vidongo kwenda kwa ANKO T. ANKO T amejibu kama unakumbuka vizuri, na this time around GIGY tena amekuja na yeye pia kumtukana tena huyo ANKO T. Umeona bwana eh? Kwa hiyo GIGY amejibu mashambulizi baada ya ANKO T kumsema sana wiki iliyopita. So sio wiki iliyopita, kama siku 3 zilizopita hivi. Msikilize kwanza hapa madongo ya ANKO T, alafu nitakusikilizisha kile ambacho GIGY amekijibu leo.
Ngoja niseme na wewe dada Zawadi, maana ngoja niseme na wewe dada Zawadi, maana hii wiki nzima maskini ya Mungu ulikuwa uko na mimi. Ngoja nikujibu kitu kimoja. Kuna vitu vyako vyote ulivyoviongea. Mimi hamna kitu chochote kwanza cha kwangu unachokijua. Hicho nataka nikuthibitishie sasa hivi. Hauna unayemjua, haumjui mtu yoyote kutoka kwangu mimi, kwa sababu mimi kipindi nadili na wewe nilijua nadili na mtu wa namna gani, alafu we ni mjinga wa kichwani, ndio maana ukashindwa kuvijua vya kwangu, alafu mimi vya kwako navijua. Si umenipata msemi? Yaani wewe una mimi cha kwangu unachokijua, mimi nakujua vyote, acha vya dunia wanavyojua ulivyopanuliwa panuliwa kila engo, vile dunia ile waachie wenyewe, ila vingine na vinginevyo vyote. Alafu mimi nilikwambia ukiwa unataka kuja kubishana na mimi, hakikisha umeanza kumiliki hela nzuri, badilisha hata gari unayotumia, badilisha hata makazi unayokaa, yani tuwe tuna conversation. Wewe unaoniongelea sasa hivi umevaa kuanzia jewels zako ulizovaa, wigi feki, jewels feki, meno umetengeneza milioni 1.3 milioni sijui yanavunjika kila siku mchana kutwa, usiokaa ukajua daktari gani akayafix. Just imagine mwanamke eti star unajiita mwenyewe na star unakufaidisha, unaenda kulazwa studio eti limesafirishwa limetoka Tanzania limeenda kulala studio, una snap hapa kakitanda kanaonekana studio apartment bitch. Yaani umeshindwa kuchukuliwa just a small villa. Wewe uone wanawake wenzako wakiwa wanasafiri wapi wanalala? Unalazwa studio, studio sijui ya mtaa gani huko. Unashindwa hata kusnap, hata hujawekwa hata mjini, basi wewe unakaa mjini kwenye city view. Wewe hebu kaa vizuri kwanza, hesabu passport yako, iangalie mihuri yako vizuri, afu ucheze na mimi. Mimi uniwezi wewe bwana. Na nakwambia kila siku, yani hauwezi kuwa level moja na mimi. Shughuli yako ulishamalizaga. Kwa hiyo sasa hivi jisaidie saidie, usubirie muda wako wa kufa ufike, ufe kwa amani iliyo ya kipekee, ila usije ukasubutu kutafutaga na hau. Na mimi hutowahi kuja kunitukana nikanyamaza, kwa sababu mimi mwenzako sina uzungu naoigiza. Ndio mama jina yangu nakutajiaga, hakuna katikati hapo Brown wala Steve wala nini. Ni mtoto wa Kiswahili bene bene, nimekulia Manzese, picha zangu za sikungo unapiga Manzese darajani, si umenisikia? Kwa mimi na wewe yani ulionalo mimi ninalo, na unalolitaka na mimi ndio nalitaka. Sina ninapokuacha leo, niko na ratiba zangu nyingi, nimelala zangu, naamka nakuta umefanya video nyingi. Mwanamke jamani, nimekwambia kuna vitu vingi vya kufanya hivi ambavyo inabidi vikuingizie hela. Mwaka umekatika, haukuwa na show, haukuwa na billboard yoyote, afu unajiita kioo cha jamii, zaidi ya kwenda kusimama simama kwenye mameza ya klabu na unanunuliwa kwa NS moja ukatike katike. Are you okay? We are not the same level bitch, na unatakiwa ukubaliane na hilo. Mimi si mwenzako kabisa. He? Umesafiri safiri, umepandishwa economy, umefika unalazwa kwenye ki studio apartment. Bitch, unaongea na mimi wapi? Mimi na tunakaa tunaongelea nini? Eh? Nikikugaia hichi kidole changu cha puani, una fix na nili yako. Ndio maana gari la milioni 32 umeenda kuliandika jina. Ah, una akili wewe? Kabisa watu wana.
Ubalozi na unakubali kabisa unaenda kuwekewa jina kwenye kigari cha milioni 28. Are you okay? Wewe kabadilishe kwanza gari na nakujua itakulini kwa sababu wewe pia hauna hela. Na hilo ndio kitu ninachokwambia. Mimi naweza kukuongelea vyovyote kwa sababu mimi wewe na kuzidi mchezo. Sio, umenielewa vizuri? Yaani ninapocheza wewe uchezi, mbwa kachoka wewe. We mimi unanichimba. Mimi mtoto wa Kiswahili biki biki, yani niko ru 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 ru. Sina popote wewe mimi unacho. Yaani wewe tukikutana unipate kwa uchawi, unipate kwa hela, unipate nikuseme tukutane tuekeane sehemu tufumuane. Kenge bruwe na kuzao kuna toto jangwani na navuta sigara. No. Na hauna kitu unachokijua mimi. Na wewe umezoeaga uage na watu uwapande kichwani, sijui unaweza baby. Mimi sikuwahi, yani kwanza toa kabisa kwenye neno lako kuwa sikuwahi kuwa karibu na wewe kwanza. Hebu kwa jikumbushe vizuri. Mimi na wewe tulikuwa ni mtu na mteja wake. Utakuja nitakutengeneza nywele, ni utalipa hela, bitch we done. Ulikuwa unatoka unashoboka huko unakuja nyumbani kwangu nikupikie ule, akili yako ikae sawa. Maana yake unavyojua ni kutumia tu makorokoro, hata kula vizuri hujui. Hata seti ya sufuria 12 mwanamke una. Sasa unakuja kubishana mimi nini? Si umshukuru za mahali ukuja kununulia visofa vina ukaenda ukavimwagia mchuzi. Nyumba umepewa, umenunuliwa kila kitu, uchafu ukakuponza. Sasa hivi hata huwezi kuposti pazia yako. Unapostia ki studio apartment. Nitakugugia iko ki apartment chako nikwambie price unaolala kwa siku. Kenge brewe. Hebu nenda kama kweli umesafirishwa kaka yale huko ma 5 star hotel ya Oman. Kama sasa hivi usingekuwepo una yaani umevishwaga ule ujinga eti huyu sijui akiongeaga sijui ya mazeni sijui afanyeje. Wewe anayekuogopa wewe ni mama yako mzazi alokulea alokuleta duniani. Sisi wengine wote watoto wa watu ulitukuta na meno yetu 32. Kwa hiyo ukichimba na chimbua, ukiinusha na inyanyua. Sio, umenielewa vizuri? Mimi sina dalili yote. Kwanza mimi nina kitu gani cha kukuogopa wewe? Wewe mbwa kachoka wewe. Karia yako tu inakushindwa kuipigania, ukawa hata kwenye nanilia unakuja kupiga makelele. Star, yani hata kama bora nisije kuwa maarufu, lakini kuwa na maarufu wa status yako. Si wa mswaki, si wa dodoki wewe. Hupigi. Hey! Oh, Mungu wangu, eti kabisa mastaa toke, mastaa toke, unatoka. Hebu nenda Oman hapo tuone kama utapata hata appearance. Ulionyanyuliwa nyanyuliwa tu kwa akili zake limepandisha zake economy. Mimi unaweza nika fly from Tanzania mpaka sijui safari ya masaa 4 na economy class. Umesafirishwa na economy class na ulivyokuwa mpumbavu lina posti, unabeba mavitu feki, umevaa vitu feki, unaongea ushenzi, unamuongelea sasa. Speaking of unamuongelea sijui Nifa, Nifa kakukuta mjini. Lakini Nifa anakushinda mpaka zambi. Mpaka zambi yake, yani yeye aloifanya pia inakuwa na kibali. Uje umuongelee si unakuja sijui naye. Si, tena usipite usi around kwenye bush malaya.
Yeah, so huyo ni ANKO T alikuwa akimchamba GIGY Money. Sasa baada ya kuchambwa hivyo, amechambwa haswa, maana ni kwamba unaweza ukasikiliza ukacheka, lakini GIGY naye pia hajarudi nyuma. Na yeye pia ameamua kumjibu huyo ANKO T. Sikiliza hapa majibu ya GIGY Money.
Haso mmoja. Huyu mwingine ni nani? Kikojozi. Huyu mwingine kikojozi tu, ana nani? Kwa siku mimi nadinywa mara ngapi? Kuna siku nyingine hata sidinywi zinapita tu. Hamna kujua Kiingereza sijue, mimi sio ambaye nilikuwa kwenye background yake, kwenye past yake. Naomba tu wajue wana mambo yao mengi machafu kutoa hivi vitu tunavyovaa. Mimi wamesema wamenikanya, nimeanza kufanyia vitu kazi. Na mimi naomba sasa hivi niseme, kila mtu akamkanye mama yake na baba yake. Na wewe ujikanye makalio yako ya sinye sinye sehemu za watu ovyo. Kama unajua unafanya hivyo vitu, huwezi kuhandle mishindo vishindo vya mtoto wa kike. Usifikiri mtoto wa kike ana
Yeah, so hicho ndicho alichokuja kujibu GIGY. Amemwambia huyu ANKO T kwamba
Sema amenikanya, nimeanza kufanyia vitu kazi. Na mimi naomba sasa hivi niseme, kila mtu akamkanye mama yake na baba yake. Na wewe ujikanye makalio yako ya sinye sinye sehemu za watu ovyo. Kama unajua unafanya hivyo vitu, huwezi kuhandle mishindo vishindo vya mtoto wa kike. Usifikiri mtoto wa kike ana
Yeah, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.